Okay, fungua ubongo, pata maarifa. Punchline tense nondo, elimu inafika. Hili ni darasa burudani, kapteni na gawa bure. I'm doing for my fans, karibu Kijiwe Shule. Naitwa Dutch Machine, enjoy the show. Hii ni Kachumbali Flavor. Ya nini Dinamoto? Rap inanuka fedha japo nina jina loko. Sijabatizwa Nux, silewi divai. Hey Mr. Filipe Nyusi, mi ndo Kimbunga Hidaya. Hii ni Kachumbali Flavor. Ya nini Dinamoto?
Kwa kweli mimi hapa nimependa tu vina na jinsi ambavyo kuelewa sijaelewa.
Kachumbali ni neno la Kiswahili, labda ni kipi ambacho haujaelewa?
Yaani hivyo umesema, sorry. Umesema kachumbari?
Hii ni Kachumbali Flavor. Ya nini Dinamoto?
Hii ni kachumbari flavor, yaani dinamoto. Sasa hapo umenichanganya.
Na imekuwa vyema kwamba wewe ni mtoto wa kike, labda unaweza kusaidia Dinamoto ni nini?
Dinamoto ni ipo kama chumvi lakini inawekwa ili kulainisha nyama iwe au kuleta chakula ladha kwenye chakula.
So Kachumbali Flavor imejitosheleza na ndio maana haihitaji Dinamoto, sio? Sijabatizwa Nux, silewi divai. Hey Mr. Filipe Nyusi, mimi ndo Kimbunga Hidaya.
Hapo kwa mimi nilivyoelewa, kwanza Filipe Nyusi ni rais wa Msumbiji.
Yep.
Vile hapo verse imeanzaje?
Sijabatizwa Nuksi, silewi divai. Hey Mr. Filipe Nyusi, mimi ndo Kimbunga Hidaya.
Uja?
Sijabatizwa Nuksi, Nux, silewi divai.
Yeah. Hapo mimi sijaelewa, nisiwe mwongo. Nimeelewa kwenye Filipe Nyusi tu rais basi, kwa wengine sijaelewa.
Mtu akikwambia divai unaelewa kitu gani?
Device ni nini? Ni pombe ilikuwa ambayo ndo sijaifuatilia sana. Ni neno ambalo nalijua lakini cha ajabu maana yake silijui.
So kwa hiyo nataka kutuambia kwamba anyway, labda tusiende sana, tutaingia deep labda kwenye masuala ya dini, aidha ndio maana umeshindwa kuelewa divai ni kitu gani.
Bwana, mimi nimependa tu jinsi unavyoimba, mistari yako ulivyoipangilia, ila kukuelewa inabidi nikae kwa muda sana ndo nitaelewa bro.
Sijabatizwa Nuksi, silewi divai. Hey Mr. Filipe Nyusi, mimi ndo Kimbunga Hidaya.
Yaani
Unaelewa nini mtu akikwambia divai?
divai ni kama mvinyo ambao wanatumia Waroma, kitu kama hicho, au tuseme dini ya Kikristo waga wanatumia.
Ehe.
Hapo sijabatizwa nuksi.
Nux. Yeah.
Niseme kama sijajua kubatizwa ile hujabatizwa, haujabatizwa nuksi, yani hujabatizwa mambo mabaya, sijui kitu kama hicho. Ndio nimeelewa.
Asante sana. So siwezi kulewa divai.
Divai.
Hey Mr. Filipe Nyusi, mimi ndo Kimbunga Hidaya. Unaelewa nini?
Kama alivyosema hapo huyo Filipo, yeah.
Filipe Nyusi ni rais wa Msumbiji. Sasa mimi ndo Kimbunga Hidaya, namwambia leo rais wa Msumbiji. Atajisikiaje kwanza rais akisikia mimi ndo Kimbunga Hidaya?
Lazima akae tayari kwanza kwa sababu kimbunga sio kitu kizuri ujue. Kwa hiyo lazima tu akae tayari kwamba kimbunga kinakuja.
Kimbunga sio kitu kizuri, lakini ni kwa nini Kimbunga Hidaya?
Hapo kwenye idai hapo ndo sijapata.
Okay. Sala ni mali, usuperstar ni Freemason. Devo nipe kibali niwe star kwenye AFCON.
Sala ni mali.
Usuperstar ni Freemason.
Sala ni mali. Sala ndo, yaani kwa mimi nilivyoelewa, sala ndo kila, yaani sala ndo inahifadhi mambo yote ambayo yanaweza kufanya ufanikiwe.
Yep. Yes.
Ukiifuatisha sala, yaani kama ndo utafanya sala, inaweza ikakufanya. Ni tunaamini na ndo ni imani yetu.
Yeah.
Imani yetu kwamba ni sala ndio ndo nguzo ambayo inaweza kutufikisha sisi kupata mafanikio.
So inakuwaje sasa inarudi kwa kusema Devo nipe kibali niwe star kwenye AFCON?
Sasa watu sasa hivi wamekuwa wanafanya ushetani ili kufikia hayo mafanikio.
Asante sana.
Da, sema mwanangu na mistari konki. Yaani ukikaa vibaya inawezekana usielewe kabisa.
Ukiendekeza uchawi, kipaji unapoteza.
Eh.
Mi ndo Yona wa Ninawi, narudi baada ya kumezwa.
Sasa hapo hivi ni swala la imani, kwa sababu sasa hivi watu wengi wanaofanya hao mambo ya music wamekuwa wakiamini sana uchawi kuliko kumuomba Mungu.
Yeah. Yeah.
Umeona? Kwa maana hiyo wewe umetangulia kusema wewe unafanya sana sala.
Yeah.
Kwa maana hiyo ni sawa. Iko hivyo.
Yeah, na ndo maana halisi ya register ambayo inakuwa inatumika kwenye mziki.
Kwenye muziki.
Yeah, lakini tunakuwa tunajaribu kuelewana. Msanii au mwanamuziki au rapper anapokuwa anaongea kitu hicho, anakuwa sisi anatufundisha nini? Of course hapa tumefundishwa vitu vingi. Brother hapa alijitahidi kujibu vizuri kwanza kwa Filipe Nyusi, huyo ni rais wa Msumbiji. Miaka 3 iliyopita kuna tukio baya ambalo lilitokea nchi tatu za kusini mwa Afrika, mojawapo ikiwa ni Msumbiji, ambayo iliondoa issue hiyo, iliondoa maisha ya watu kadhaa, watu kama zaidi ya watu 300 ambao walifariki kwa kupitia kimbunga Hidai. Kwa sasa msanii akasema, hey Mr. Filipe Nyusi, mimi ndo kimbunga Hidai, kukuweka wewe tension kwamba yeye ina maana ni mtu fulani mwenye madudu fulani hivi ambayo inatakiwa wewe attention, unyama mwingi hivyo yani.
Mwenye unyama mwingi.
Okay, hii ni faida. Na wanyonya bila mlija, sili pipi na maganda, napika bila mafiga, kuni tupu na zipanga. Haya kama twiga, sishuki daima napanda, iwe juani ama kiza, hata kwa biti la charanga. Mi ndo rapa mwenye upako, sio kikombe cha Loliondo, msela sogopi jasho, juani navaa kikongo, mpaka waizi bato ni muvunje kama nyongo, na nitawashika dima endapo mna bato fyongo.